Ni uvumbuzi unaosisitizwa katika ripoti ya mkaguzi wa hesabu ya serikali ya mwaka jana inayodokeza kwa kina ubadhirifu wa fedha kupitia kampuni ya Jambo Pay. Cha kutazamwa kwa makini katika ripoti hiyo ya mkaguzi wa hesabu za serikali ni kuwa licha ya kampuni zingine zilizokuwa zinashindana kupata zabuni hiyo ya ukusanyaji kodi kutoa kiwango cha chini zaidi, kampuni hiyo ya Jambo Pay ilipewa zabuni hiyo. Jambo Pay ilishindana na kampuni ya Virtual Mobile iliyopendekeza asilimia 2.50 na ile ya Craft Silicon ambayo ilipendekeza asilimia 2.5.
Before the implementation of the new system, the Chief Revenue Officer was giving all sectors summary of revenue collected daily, indicating whether revenue has dropped or increased. Currently, it's not easy to know how much revenue has been collected by the county.
Kulingana na wabunge hao, ukusanyaji kodi tangu kampuni hiyo ichukue hatamu umepungua kwa kiasi kikubwa. Hii ni kando na dhana kuwa mapato ya ushuru yangepanda iwapo yangekusanywa kielektroniki.
Initially, the county was collecting 7 billion. They increased the revenue by 100%. But this year they claim that they collected 6 billion, which is even less. We are anticipating that they could have said that they collected 20 billion. So we are losing money in billions.
Ripoti ya mkaguzi wa hesabu za serikali inapendekeza kufutiliwa mbali kwa mkataba huo baina ya serikali ya kaunti ya Nairobi na kampuni hiyo ya Jambo Pay.
Tulikuwa nafikiri Jambo Pay inatumika ndio iongeze revenue katika county, lakini vile inaonekana revenue mingi sana sasa imeenda chini na pesa zingine zinaenda kwa Jambo Pay. Sasa sisi tunauliza Governor Kidero, rafiki yangu, hii deal watu wote wanalia.
A case like parking, they used to collect 140 million per month. That is when the charges were 140. Now it's 300. They shamelessly claim that they are collecting 70 million per month. It is total shame.
Wabunge hao sasa wameapa kuwasilisha rasmi malalamishi yao kwa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC wiki ijayo. Kennedy Mureithi, QTV.